Habari gani mwanafamilia wa Instastory, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Zari the Boss Lady na yeye yuko makini anamfuatilia Mange.
Sana.
Ameweza kutoa jibu bwana kuhusiana na suti alovaa, kwa sababu watu mnamuongea sana, kumbe hamjui hata utaratibu wa suti.
Kwa Kimambi alovaa. Okay. Ukoje?
Alishona vipi, ilishonwa kwa masaa mangapi, ilikuwaje?
Okay. Yeah.
Ni mnaropoka tu.
Kwa sababu unajua humu alikoenda hata kama alikuwa kweli kaomba kwamba nataka nije niwe ambassador wa utalii, balozi wa utalii Tanzania, lakini huenda alikuwa anaomba lakini hajui ataitwa lini.
Yeah.
Unakuta kaitwa sasa kwamba itakuwa siku fulani, kwa sababu kama angekuwa anajua kwamba siku fulani naomba lakini siku fulani naweza nikaitwa, angejiandaa mapema. Lakini nakwambia suti hiyo ambayo amevaa, ameishona ndani ya masaa 7. Masaa 7 maana kama alianza
Kwa fundi alikuwa kasi vibaya.
kama ni maana kupima kata kitambaa, unajua kwenye kata kitambaa ndio changamoto, kukata kitambaa kwamba hivi kikae hivi suti, afu ni suti ile sio suruali, ni suti yani mkoti kile kichandani kile
Ndio maana hata ule mkoti ule kidogo zile nyuzi zile zinaonekana zilikuwa kama zinachengana chengana hivi.
Kwa speed hatari.
Speed yani.
Hatujui alipewa saa ngapi, labda kama ni saa 1 mpaka saa 7 au ni saa 7 mpaka saa ile masaa 7 ukijumlisha pia inakuwa karibia saa 1 hivi jioni, saa 2 au ilikuwa ni saa 12 jioni mpaka karibia saa
Kwa Mange Kimambi kumbe asikurupuke tu kuanza kusema kwamba kumkosoa.
kumkosoa Boss lady
Zari the Boss Lady bwana kupitia akaunti yake Instagram ameweza kuposti picha kama 10 na akaja akaandika kwamba ladies and gentlemen, I present her Tanzania Tourism Tanzania Ambassador.
ambassador. Okay.
Na akaweka pale kwamba hii suti bwana ilishonwa ndani ya masaa 7 na mpiga picha ni Rukamba.
Masaa 7 kama kawaida.
Rukamba bwana.
Kama anafanya kazi sana, katumwa na bosi, lazima asikilize.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.